Wambarario muno. Wambarario we munene Jesu. Ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa Jesu. Ngwambararia Ngai wakwa, Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ mũnene Jesu. Ngai wakwa nĩ mũnene, Mwathani nĩ matukũ makwa. Ngorogera Ngai wakwa, haleluya. Ngorogera Ngai wakwa, Baba matukũ makwa. Nĩnakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie tata. Nĩnakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie tata. Nĩnakwatie mwĩyeye, nĩnakwatie tata. Oh, tata, tata. Oh, tata, tata. Aye, Ngai Danieli, Ngai na Siba. Oye, Ngai Danieli, Ngai na Siba. Oh, Ngai, Ngai, oh, Ngai, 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 Ngai. Wapi shangwe na vigelegele? Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Wapi shangwe na vigelegele? Ogocai Mwathani wa theru, ũtũmeteithia.
Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea siku ya leo, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea kwa roho wako, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea mioyoni mwetu, tembea tukuone Yesu.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Ayoyo wendetire ndimwendete.
Wanyendire ndimwendete.
Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Jesu. Ngai ũyũ wanyendire
Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nĩkĩo ngũmũrugĩra nĩkũmwenda.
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 Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda Baba.
Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda.
Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda.
Yesu.
Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda.
Baba ndĩmwendete
Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Oh, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda Baba.
Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda.
Oh,
Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda.
Yesu.
Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Baba, tunakutukuza. Enda mbele za Bwana, pata nafasi ya kumuinua na kumwambia Bwana ni asante. Jehova, tunakutukuza. Jehova, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe peke yako Jehova umetukuka. Pokea sifa, pokea heshima zote, pokea utukufu, wote ni wako asubuhi ya leo. Wewe usiyefananishwa na kitu chochote Jehova, wewe uwezaye mambo yote hapa duniani na mbinguni, wewe peke yako ndiwe Mungu. Twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tukiwa na shukrani mioyoni mwetu kwa kutukusanya mahala hapa mara tena, pamoja na wale wote wanaotutazama asubuhi ya leo, ili Bwana tukaweze kusikia mausia yako asubuhi ya leo. Baba, tunakugojea ili Bwana unene nasi, ili Bwana utuonyeshe njia, ili Bwana utuelekeze Baba kupitia kwa neno lako Bwana. Baba, twakutegea Baba, twafungua mioyo yetu mbele zako ili ukatusaidie Baba, utufunike sote na damu ya Yesu pamoja na wale wote wanaotutazama katika jina la Yesu. Tukabidhi mtumishi wako mikononi mwako anaposimama kulileta neno lako, twanena damu ya Yesu juu yake. Neema yako Bwana ibali chako kang'ae juu ya maisha yake Bwana, ukamtumie kadri upendavyo katika jina la Yesu. Tunenee Bwana, utuhudumie kwa sababu wewe unaweza. Twajikabidhi kwako ili unene nasi, na ni katika jina kuu safi la Yesu Kristo tunaomba hayo tukiamini. Amen, amen. Nisaidie tuweze kuweka mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuletea neno katika jina la Yesu. Unaweza ongezea makofi tafadhali katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Nachukua nafasi hii kuwasalimuni sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiweni. Joera iguoko Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen, amen. Asante sana. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asubuhi ya leo Kristo amenilinda, amenipa tumaini. Naendelea kumfurahia kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Amenisaidia sana, amenipigania vita, ndiposa naendelea kumfurahia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Sinataka uchukue nafasi hiyo umkaribishe aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Siuangalie pande hiyo ingine sasa. Najua umekaribisha wa pande, usiangalie the opposite side. Mwambie karibu sana in Jesus name. Amen. Situpigieni Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. So Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuja katika ibada yetu. May our good Lord bless you mightily in the name of Jesus. Na neema yake ikakutoshe katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni Mungu mwema ambaye ametupatia nafasi nyingine nzuri ya kuwa mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo hili sio la kawaida hata kidogo. Kuna watu wengine wengi sana ambao wamelazwa hospitalini, watu wengine wako na shida mbalimbali, lakini sisi kwa neema yake Mungu tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, si hata mochari ziko na hazijajaa, Mwathani arogocwo. Lakini sisi kwa sababu ya Mungu kutupenda, ndiposa tuko hapa na tunaendelea katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. So Mungu awabarikini sana kwa sababu ya kufika katika ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. So bila kupoteza muda, nataka tuanze kuingia katika neno la Mungu. Nimekuwa nikifundisha kuhusu maombi na hata sasa bado ninaendelea jambo lile kuhusu maombi katika jina la Yesu. Tajũrĩrie ũcio ũngĩ no ũrahoya. Amen. Mũnjũrĩrie ũrahoya atĩa thikũ ici? Unaomba namna gani? Kwa sababu bado sisi tuko katika hali ya kufundishana kuhusu maombi na tunahitaji kuwa gangari, tunahitaji kuendelea katika maombi sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So wiki jana tuliweza kuangalia mambo kadhaa na tukaangalia maisha ya Yesu Kristo katika maombi, ambayo tulisema the prayer life of Jesus Christ. Na tukaona ya kwamba Yesu Kristo aliishi na alidumu katika maombi. Mara tukamuona akiwa amekwenda mlimani huku akiomba. Tukamuona akiwa katika sehemu tambarare inaitwa desert, akaenda kule kuomba. Kisha tukamuona akiwa katika kesha yake ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu Kristo aliweza kuomba namna hiyo, na hiyo sio mwisho. Enda uangalie, kuna mahala kwingi sana ambako Yesu Kristo aliomba. Na ndiposa hata ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 6, utapata ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakikuta Yesu wanamwambia ya kwamba tufundishe kuomba, kwa sababu waliona akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku yake ya mwisho alipokuwa katika ile the Garden of Gethsemane, ambayo inaitwa lile shamba la Gethsemane, hakuwa ameenda huko kupumzika, alienda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na katika hali yake ya kuomba, hata ndio maana aliweza kushinda kifo na mauti. Nasi tukiwa watu watakaosimama katika maombi, tukiwa watu ambao wataendelea katika maombi, tutakuwa na mambo makubwa ambayo yatatendeka katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ambia huyo mwingine, ishi katika maombi. Eni Ngai arokũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sasa nataka tuangalie, kwa sababu tunazungumza kuhusu maombi, maombi yanastahili kuwa namna gani? How is this prayer supposed to be? Yaani kwa sababu si kuomba tu. Unajua mara nyingi tunaenda mbele za Mungu na tunapiga tu kelele, lakini maombi yanastahili kuwa namna gani tunapoangalia katika neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo nataka tuanze, maombi yanastahili kuwa namna gani? Fungua pamoja nami sasa kwenye kitabu cha Injili ya Luka, mlango wake ni wa 18, na tusome kuanzia aya yake ya kwanza. Hapa sasa tunaanza kusoma mistari mingi mingi. Wakati huo mwingine tulikuwa tunasoma mstari mmoja ama miwili, lakini sasa tunaanza kusoma katika mistari iliyo mingi kidogo, na si mbaya katika jina la Yesu. Luka mlango wake wa 18 aya yake ya kwanza na pili, tuteremke kidogo. Maandiko yanasema hivi, ninasoma kwa lugha ya Kiingereza, kisha ndugu yangu atanisomea kwa lugha ya Kiswahili. Luke chapter 18 and verse 1. And he spoke a parable to them that men should always pray and not lose heart. He said, in a certain city there was a judge who did not fear God nor respected him. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, give me justice against my adversary. But he would not for a while. But afterwards he said within himself, though I do not fear God nor respect man, yet because this lady troubles me, I will give her justice, lest by her continued coming she weary me. And the Lord said, hear what the unjust judge said. And will not God bring about justice for his own elect, who cry out day and night to him?
Though he forbears long with them, I tell you that he will bring about justice for them quickly. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Soma kwa Kiswahili.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Yesu Kristo akatoa mfano wa kuonyesha jinsi tunastahili kukesha katika maombi na jinsi tunastahili kuomba bila kuchoka. Akasema ya kwamba katika mji fulani palikuwa na huyu kadhi. Huyu kadhi alikuwa ni hakimu Moshiri Dhania. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na kukakuwa na mama mjane aliyekuwa anamwendea siku baada ya nyingine, huku akimwambia ya kwamba naomba uweze kunipatia haki kwa sababu ya dhuluma ambazo nilikuwa ninapata ama ambazo ninazipata. Na maandiko yanasema ya kwamba huyu kadhi alikuwa na mazoea ya kumrifaa. Alikuwa anamwambia kuja kesho, kuja siku nyingine, kuja siku nyingine, kuja siku nyingine, kuja mwaka ujao, kuja wiki hiyo nyingine. Akakuwa katika desturi ile. Lakini huyu mama, maandiko yanasema hakuweza kuchoka hata kidogo. Atukuzwe Bwana Yesu. Akaendelea kuingia hata kama wakati mwingine anafukuzwa nje, akajaribu kusonga mbele katika hali yake ya kutaka kupatiwa haki na huyu kadhi ambaye alikuwa dhalimu. Maandiko yanasema ya kwamba hakuwa anamuogopa mtu wala pia hakuwa anamuogopa Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba akakubali, si kwa sababu ya kutaka, lakini alisema huyu mama amekuwa sumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akasema hivi, hivi ndivyo tunastahili kukaa katika maombi, huku tukisumbua Mungu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na njũrĩrie ũcio ũngĩ, nĩ ũthumbũraga Ngai na mahoya. Haleluya. Huyu mama alikesha kusumbua huyu kadhi akimwambia ya kwamba nataka haki yangu. Unajua wakati mwingine tunachoka haraka. Unaomba mwaka mmoja unachoka. Unaomba siku tatu, na wale ambao tunajua kufunga unafunga, unasema leo Ngai. Na kwanza kuna wimbo ambao tunapenda sana, Yesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha. Yaani unamwambia Yesu ya kwamba hata hapa sitoki usiponipatia kile ninachohitaji. Lakini goja baada ya siku tatu nne tano unasema leo Ngai tondu nindahoya ndona ndũranjigua, kwa sababu sasa ninaona Mungu ya kwamba nimeomba sana na hunisikii, basi wachana nayo, nitaendelea kugojea kwa wakati wako utakapofika. Yesu Kristo akasema tunastahili kuomba bila kuchoka. Jĩrĩra ũcio ũngĩ tiga kũnoga. Atukuzwe Bwana Yesu. Sikatai umeomba miaka mingi, sikatai umeomba hata zaidi ya miaka yangu yote kwa jumla, lakini wakati wa Mungu utakapofika, yeye ni mwenye haki, atakupatia unachohitaji. Atukuzwe Bwana Yesu. Akasema ya kwamba kama huyu mama alisumbua huyu mtu mpaka akapewa, na sisi kwa Mungu ambaye sio kama mwanadamu tunastahili kukaa katika maombi haya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika nyimbo za siku hizi ninapendezwa sana kwa sababu nyimbo tunazibadilisha tone. Unakuta vile wimbo uliimbwa tumeubadilisha. Kuna ile ambayo inaimbwa utiare akere Ngai wakwa.
Unajua watu wa dunia ni wengine wanabadilisha pale katikati, wanasema ndige kuona maria marĩ thĩ. Yaani unakuta ya kwamba wimbo umeimbwa na original singer yule ambaye aliutoa, lakini hapa in between, kwa sababu ya vile tunaona kana mambo yanabadilika, tunabadilisha. Na nĩ kũrĩ angĩ macenjagia nginya mahoya. Bwana asifiwe. Alikuwa anaomba nyumba, unasimama pale, umesimama mwaka mzima, Mungu ninaomba hata nami unibarikie na nyumba. Kisha baadaye unaona mwingine amebarikiwa na ploti, na si moja ni mbili. Sasa unabadilisha maombi yale, leo ukaitajeria kuhoya ploti nigetha ndikae kuhotwo nĩ nyina wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Hatustahili kubadilisha maombi, tukeshe katika maombi yale, hata kama unaona kana kwamba Mungu amekawia kujibu, kwa hakika siku moja atajibu katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. So maombi, a prayer should be persistent. That is hiyo ndio sasa nilikuwa nataka kutoa kwenye ile sehemu ya kwamba maombi yanastahili kuwa yanaendelea, yani katika hali endelezi bila kuchoka. Ni kuomba bila kuchoka. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũcio ũngĩ ndũhoete hoya rĩngĩ. Amen. Najua ya kwamba hakuna mtu ambaye ametosheka hapa hata saa hii. Bwana asifiwe. Ukiangalia kanisa hili si unaona ni dogo kweli? Hawa watu wote ni wachache kweli? Lakini bado ninaomba Mungu aniongezee watu. Si dunia hii kuna wengi. Wacha dunia Kitangwanyi tu. Hapa Kambe ni watu wangapi ambao hawajaokoka? Si ninaomba Mungu alete hapa wapate injili na zaidi tufike mbinguni kwa pamoja. Gutire mundu uiganagira. Bwana asifiwe. Na nikwambie hivi, kwa sababu unahitaji maombi. Unaona hiyo vazi umevaa? Na ingine hata unaangalia unasema giki mare giki ndingikira. Rĩu ndĩrona kĩhana oro ũguo. Kuna mtu ambaye anaomba Mungu angalau apate kama hiyo. Bwana asifiwe. Ako pale anaomba Mungu, anamwambia Mungu Ngai ũngĩkaheta karĩa Ngai wakwa. Woi, ya kwamba nione kama hiyo, na wewe hauivai wakati huo, unasema ni ya shamba. Lakini kumbe kuna mwingine ambaye anaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ametosheka. Na kwa sababu hata mimi sijatosheka, wewe bado haujatosheka, tunahitaji kuendelea katika maombi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ndũkae kũnoga ha ũhoro wa kũhoya. Usije ukachoka katika hali ya maombi. Jambo la pili, prayer should not be in form of complaint. Huh? Prayer should not be in form of complaint. Ni tafsiri hiyo kwa Kiswahili ya kwamba maombi hayastahili kuwa kama unalalamika. Ha? Kulalamika. Na ni katika maombi unalalamika. Maombi haistahili kuwa in form of complaint. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuongea na Mungu, hivyo ndivyo tuliona. Na ili uweze kuongea na Mungu, hauwezi pigia Mungu kelele. Mungu sio mtoto yako. Bwana asifiwe sana. Unajua vile ukikutana na mimi wakati nimekasirika kwa sababu ya wale vijana wangu, natoa macho makali. Hey! Ha? Natoa macho, ninapiga kelele. Hata onongekorwo we na hau no uge, "Ai, huyu kweli ni pastor, ameharibika kidogo." Lakini lazima nipige kelele kwa sababu napigia watoto wangu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hawezi mlinganisha na watoto eti unampigia kelele. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya hali ulioko sasa unaanza kumpigia kelele. Hustahili kulalamika katika maombi. In every situation, katika kila hali ulioko, aidha katika magonjwa, katika machozi, katika milima, katika dhiki, katika kukosa, katika kila hali, haustahili kumpigia Mungu kelele. Bwana asifiwe. Haustahili kulalamika. Yũrĩria ũcio ũngĩ, nĩ ũralamikaga mbere ya Ngai we? Huwa unapigia Mungu kelele? Wakati ulipojipata katika shida, ulimpigia Mungu kelele? Bwana asifiwe. Mungu hastahili kupigiwa kelele. It is not supposed to be in form of complaint. Tusome hii kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 16. Matendo ya Mitume mlango wake wa 16, and we read from verse 22. Aha, inasema maneno haya. Matendo ya Mitume Atomo mlango wake wa 16 na aya yake ya 22 inasema hivi: Then the multitude arose together against them, and the magistrates tore off their clothes and commanded them to be beaten with rods. Now when they had laid many stripes on them, they cast them into prison, commanding the jailer to keep them securely. Having received such a command, he put them into the inner part and fastened their feet with the stocks. But about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns of praise to God, and the prisoners heard them. Then suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chain were loosened. Soma aya yake ya 25, 25.
Okay, 25 inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Aha. Hebu kwanza simamia hapo kidogo. Paulo na Sila, ukisoma pale ambapo nimeanza, utakuta ama uanze aya yake ya 16, utakuta mambo ambayo yalikuwa yametokea. Kuna kasichana kalikuwa kamepagawa na kalikuwa na roho chafu na kalikuwa kanafuata akina Paulo na Sila, huku kakitangaza na kusema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kakafanya hivyo kwa siku nyingi. Paulo alipotazama nyuma, akakatazama, akagundua ya kwamba hakakuwa na roho wa Mungu, akafukuza yule pepo akaondoka. Watu wao kwa sababu walikuwa wanapata faida kutokana na hali hiyo ya huyu mtoto, wakapiga kelele sana mpaka Paulo na Sila wakakamatwa, wakapigwa viboko na mara wakaingizwa kwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa wanapigwa, wametiwa viboko, wamewekwa korokoroni, na si kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni wangapi wakipigwa kwa sababu ya kazi ya Mungu watarudi hapo kesho? Bwana asifiwe. Yaigana mangĩcoka na nĩguo mahũrĩtwo rũciũ. Si wengine hata wanaweza sema ndigagoca Ngai ũyũ rĩngĩ. Ngai ũyũ ũtangĩhota kũnjĩkĩra ũndũ. Mungu huyu ambaye aliniachilia nikapigwa viboko. Ũreciria na gũkũ. Nyama ya serikali walipotwangwa ilikuwa inauma sawa sawa. Literally Ngai vio. Si viboko vya kiroho. Tajiri ũcio ngĩitiarĩ mbokora cia kiroho. Bwana asifiwe. Haikuwa viboko vya kiroho. Walitandikwa, wakatandikwa vizuri. Na maandiko yanasema walipopigwa sawa sawa wakatupwa korokoroni. Na maandiko yanasema wakafungiwa mahala palikopokuwa ndani sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Ũngĩhũrwo nĩ ũndũ wa Ngai no ũcoke kuo rĩngĩ. Haleluya. Acha hivyo. Vita kidogo kidogo tu, vita kidogo kidogo tu zinafanyaga hata watu wahame dini. Ndĩronire kũu gũtirĩ Ngai, hakuna upendo mahala huko. Unakuta kwamba amehama kanisa, ameenda kwingine. Vita kidogo ameondoka. Amesikia watu wamemnena kidogo kidogo tu, kidogo tu, na ingine inakujaga ili hata sisi tupate kuwa watu ambao ni wazima kiroho. Bwana asifiwe. Njĩra bara ingĩ ciũkaga nĩgetha tũgimare, tũtuĩke ũrĩa Ngai endaga. Mungu hataki vitoto katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Vingine viboko vinakuja vikutengeneze uweze kumtumainia Mungu sawa sawa. Lakini badala ya hiyo, ona shirika ndogo coka guthie. Kwa fulani sitaenda ushirika, alinikanyanga. Kwa fulani sitatembea, hata sitamsalimia. Bwana asifiwe. Lakini Paulo na Sila, inanipendeza aya yake ya 25, sema tena.
Inasema, lakini panapo usiku wa manane,
Usiku wa manane wakiwa korokoroni,
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu.
Walikuwa wakimwomba Mungu aliyeruhusu wapigwe viboko, aliyeruhusu waingizwe korokoroni, bado wanamuomba. Njĩra ũcio ũngĩ Ngai ĩtĩkagĩra kũhoya ona wĩ mũrwaru.
Yes.
Ai, Bwana asifiwe. Ona gwaku gwathuka ĩtĩkĩra kũhoya. Hata kwako kukiharibika, mume akikuwa kama chumvi, akikuwa kama pilipili, kubali kuendelea katika kuabudu na kuomba.
Bwana asifiwe. Aha, ndũrĩ ũrarĩkia mũthee.
Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa.
Walikuwa wakimuomba Mungu, pamoja na hivyo wanamwimbia nyimbo za sifa. Tiga rĩu. Praise God. Yaani watu hawa wanalalamika. Wanalalamika, unasikia mahala wanalalamika. Makeraga Ngai rĩu we waga gũka nĩngũmenya ndũrĩ Ngai. Mungu hatolewi vitisho. Njĩra ũcio ũngĩ Ngai ndaticagwo nĩ mũndũ. Waga gũka nĩngũmenya ndũrĩ Ngai. Usipokuja nitajua wewe si Mungu. Oh. Oh. Maekwaga gũka tondũ gũtirĩ hingo agoka. Njĩra ũcio ũngĩ Ngai ndokaga. Mungu ni kutumana, anatumana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisema ya kwamba hatakuwa Mungu, hata ukishindwa atakuwa bado ni na mandako nyihanyihirwo tondu ni wahotwo. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo hatuhitaji kuwa pale na kucomplain, kupiga kelele. Tunastahili katika shida tunamwimbia, katika shida tunamfurahia, katika shida tunaendelea kumwimbia, kulitukuza jina lake na kumuomba zaidi hata kuliko mbeleni, katika jina la Yesu. Amen. Napendezwa na mwimbaji mmoja anaitwa Don Moen, ambaye anaimba nyimbo za Kiingereza, ni mzungu. Kuna wimbo mmoja ambao anapenda sana, mimi napenda sana anapouimba. Anasema hivi, sijui kama nitaweza, lakini kwa neema nitaweza. Anasema hivi, sijui ni tafsiri, tune inapotea, tune inapotea. Anasema ya kwamba Lord, I know it's hard for me to pray and it seems you are far away. Ya kwamba inaonekana uko mbali nami na hata inakuwa vigumu kuomba. Lakini anasema katika hali yote ambayo niko, anasema I will praise, I will sing, I will lift up my hands. Yaani unaangalia mtu huyu anapoimba wimbo ule unasema oh my God, katika hali zote zinazonizunguka akoiga onokorwo Ngai ũroneka ta ũrĩ kũraya nani, niĩ no moko makwa nguoya na igũrũ nĩgetha ngũthathaiye. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hiyo ndiyo hali ambayo tunastahili kuwa nayo. Katika hali ya maombi hakuna kucomplain, ni kuomba tukiambia Mungu, sijali yanayonizunguka, lakini ninajua nikiwa nawe mimi ni zaidi ya mshindi. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. So it is not supposed to be in a form of complaint. Jambo lingine, maombi yanastahili kuwa namna gani? Prayers should not be used as a spare wheel. Huh? Rather, a steering wheel. Hebu sikia hiyo. Ya kwamba maombi, ukiuliza Baba Hana hapa, ako na kagari ameezeka hapa nje. Ukimuuliza gari hilo lake ni la magurudumu mangapi, yale ambayo yanaonekana ni manne, lakini kuna gurudumu lingine zuri ambalo ni la maana sana kwa kila dereva, linakuwa limewekwa pale nyuma, linaitwa spare wheel. Bwana asifiwe. Na wakati gari limepata pancha, wakati gurudumu limetoboka, dereva anashuka, anachukua ile jack, anatoa ule mguu, anachukua ile nyingine anaweka, na safari yake inaendelea. Sasa maombi hayastahili kuwa kama spare wheel. Yaani wakati ambapo kumeharibika ndio ninapoenda kuomba. Rĩrĩa ũcio ũngĩtiga kũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gũthũku. Mahoya matibatiĩ kũhoywo gwathũka. Hapana, tunastahili kukaa katika maombi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mkatoliki aliimba wimbo, ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na rĩrĩa ndue kamero na Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana, ĩ Ngai wakwa Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, arĩa ngũriri Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ningĩmũririkana Ngai.
Ire na maũndũ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai wakwa, Ngai wakwa, ririkana ĩna rĩrĩa njiganĩire ũndũ makwa ndingĩmũririkana Ngai wakwa.
Huyu mtu aliimba wimbo akasema ya kwamba ninakumbuka Mungu wakati ambapo niko na shida, lakini wakati ambapo nimekula nimeshiba, wakati niko na pesa kwa mfuko, wakati nyumba yangu iko na amani, wakati sina mwili ambao unaniuma, wakati huo sikumbuki Mungu. Kwa hivyo unamkumbuka Mungu kama spare wheel. Si Mungu atusaidie sana. Ndĩrĩ ũcio ũngĩ hoyaga hĩndĩ ciothe. Amen. Usiombe wakati una shida. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo hoyaga mũno. Rĩngĩ. Ai, wakiagĩrire. Na unajua hakuna shida kubwa kama watu hawa ambao wanaomba Mungu kwa njia hii. Na ambaye alikuja kwa Mungu ili asaidike. Ũrĩa wokire kwĩ Ngai nĩgetha atonge. Hakuna hatari kama hiyo, kwa sababu ndiyo kwa Mungu kuna utajiri. No atonga akariganĩrwo nĩ Ngai. No ũririkane Ngai ũcio wakwambatĩririe, nowe ũngĩhota gũgũcokia thĩ. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ikaraga ũkĩhoyaga. Atukuzwe Bwana Yesu. Maombi yanastahili kuwa kama ile steering wheel. Hakuna gari ambalo linaweza enda barabarani. Kĩtagwo kĩbara na Gĩkũyũ. Gũtirĩ kĩbara. Haki we kwa Kiswahili huitwa usukani. Na Gĩkũyũ nokĩo ĩtagwo thukani. Nĩkĩo kĩbara. Yes, hiyo hakuna gari ambayo inaweza enda bila kibara. Lazima, na hiyo ndio inaelekeza gari mahala ambapo unataka kwenda. Nikitaka kwenda huku, ninaelekeza huko. Nikitaka hivi, naenda huko. Nikitaka mbele, ninaiangaliza inaenda mbele. Bwana asifiwe. Si maombi yawe steering wheel katika maisha yetu. Tukitaka baraka zinatuongoza. Tukitaka hivi yanatuongoza. Tukitaka hivi yanatuongoza katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Njũrĩria ũcio ũngĩ, we hoyaga atĩa? Hallelujah. Je, umeweka maombi mbele? Je, umeweka maombi mbele ama huko nyuma? Mungu anatusaidia siku ya leo ya kwamba maombi, kwa sababu ni kitu ambacho tunastahili kuendelea bila kuchoka, yaweze kuwa jambo endelezi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Usimame kwa miguu yako in the name of Jesus. Tunapotazama Mungu, tunapofocus our eyes on God, tunapomwambia ya kwamba leo ninaomba unipatie neema ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nena pamoja naye, inua sauti yako mbele za Mungu. Aria na Ngai, aria na Ngai, mwĩre nĩndagũthaitha hotithia kũhoya, nisaidie kuomba na ũndeithie kũhoya na mũhoere ũrĩa ũbatiĩ kũhoywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako, ninakuabudu sana kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umeinuliwa sana ewe mfalme, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu ya kutupenda, asante kwa sababu ya kutujali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, umeinuliwa sana, umetukuka sana Kristo, in the name of the Lord Jesus. Ewe Bwana wa mbinguni, nisaidie Jehova katika maombi nikakeshe, katika maombi nisije nikachoka, katika maombi nikasonge. Oh, kama huyu mama ambaye alikuwa mjane, ili utakapokuja unikute nikisimama katika maombi. Ewe Kristo, ninaomba nisaidie kuomba, unisaidie kuomba. May you help me, oh God, in the mighty name of Jesus. Korabashandarababuria. Endelea kukutumainia mfalme katika jina la Yesu Kristo. Usiponisaidia nitasaidiwa na nani? Oh Kristo nisaidie, ninaomba zaidi nisiwe mtu ambaye ana complain, nisiwe ninakuja mbele zako huku nikiwa na manunguniko, nisiwe ninalalamika. Ewe Bwana, katika kila hali niwe ninasimama na kusema hata kama hali ni mbaya, I will sing, I will pray, And lift my heart to adore you and to worship you in the name of Jesus. May you help me, oh God. Zaidi Bwana wa mbinguni, nisaidie katika jina la Yesu, niyaweke yawe mbele, maombi yakaniongoze, maombi yakiwe yawe the key thing in my life in the name of Jesus. Nikaweza mtu kuwa mtu wa kudumu katika maombi, katika sala, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa, na wakabidhi mikononi mwako, wale ambao wanaonitazama, wale ambao wako mahala hapa, ninawaombea neema ya kukesha katika maombi. Katusaidie Roho Mtakatifu, katusaidie Bwana wa mbinguni. May you help each one of us, oh God, in the mighty name of Jesus. Ninaomba neema ya maombi ikashuke pamoja nasi, ikashuke katika kila maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Katusaidie Bwana, katusaidie Bwana, katusaidie Roho Mtakatifu. Nayo milima yote ambayo imejisimamisha mbele zetu kwa imani ikaweza kung'oka katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ukazungumza, ukasema ya kwamba mambo mengine hayawezekani ila kwa maombi pamoja na kufunga. Tunaomba kwa kuomba ambako tunakoomba mambo yakakondeke, mambo yakatendeke kwa njia kubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Twakushukuru sana Mwokozi. Pokea heshima na utukufu. Pokea heshima ewe Mungu wetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Tumpigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Amen. Nataka nizungumze nawe unayenitazama, ambaye uko kwenye televisheni yetu ambayo ni ya Injili TV. Uko hapo na ungetaka kumpokea Kristo ili aweze kukuwezesha katika hali ya maombi. Unless the Lord helps us, isipokuwa tu Mungu akusaidie haitawezekana. Nataka niombe pamoja nawe katika jina la Yesu. Naweza rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakushukuru wewe uliyekufa msalabani. Ninakupokea ukaingia ndani yangu, nami nikawe ndani yako, ukaniongoze siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie, unibarikie mpaka nifike mbinguni. Hata zaidi unipatie neema ya kuomba katika jina la Yesu, naokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa, mpaka wakati mwingine tutakapopatana, neema ya Kristo ikakutoshe katika jina la Yesu. Zaidi unaweza kutazama mahubiri yangu na mafundisho yangu pia katika mitandao yetu ambayo ni ya YouTube channel. Ukitafuta Reverend Godfrey Kim unaweza pata pale mafundisho yangu yote mengi sana na yatakubariki katika jina la Yesu. Na zaidi usisahau kusubscribe.